Mzee?
Safi.
Mbona kinyonge hivi? Sare ndio imekufanya uwe mnyonge?
Shida sio sare. Mimi unajua nilikuwa uwanjani, nilikuwa naamsha, si unajua tulisimama timu nani ligi ilisimama. Na kwa hiyo leo kuja kuliamsha sauti imejikuta inashuka inakata.
Unazungumziaje performance ya Yanga hii leo?
Performance ya Yanga mimi naona iko vizuri, isipokuwa tu upande wa matokeo ndio yamekuwa si rafiki upande wetu, na naweza nikasema hii inatokana na kubadilisha makocha. Unajua kila kocha huwa ana falsafa yake. Kwa hiyo anakuwa na timu anawaelekeza hivi na akija mwingine tena hivi. Kwa hiyo kutokana na matokeo tuliyoyapata, kwanza ligi ilisimama, pili tulikuwa katika kipindi cha maombolezo ya kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Joseph Magufuli. Leo tulitegemea kweli tutashinda zaidi ya goli hata 4 au 5. Lakini na wenzetu pia ukumbuka walikuwa wamejipanga, ila sisi kama Yanga, sisi kama mashabiki au Yanga kwa ujumla, inabidi tukae tutafakari ni wapi tunapokwama. Mimi sitaki kuamini kwamba eti mimi nina kikosi kibovu. Kikosi changu ni kizuri, na ukiangalia wachezaji uwanjani kweli wanapambana. Je, ni nini kinachotufanya tusipate matokeo chanya? Mpira una matokeo matatu ndio, lakini matokeo mabaya yasifululize. Unajua hizi sare sare zinakuwa zinatutoa kwenye njia. Upande wa ubingwa mechi bado nyingi ndio, lakini tunachoangalia hao wenzetu hao wale wa pembeni pembeni wanajipanga watakuwaje. Pale wanapokuja kupata matokeo chanya ndio inazidi kuwa inatuvuruga na miemko inakuwa juu, tempo zinakuwa juu zaidi. Mashabiki wenzangu, kwa hiyo mimi niwaombe tu tuende taratibu. Basi ni hilo tu ndugu zangu, mimi shukuru tu Mwenyezi Mungu, yote kwa yote tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie au awajalie wasimamizi wa timu yetu sisi kwamba tunakwama wapi, tuchukue maamuzi ili tuweze kufanya kupata matokeo ambayo tunahitaji. Unaona sasa hivi unaona kama hivi watu hawaelewi, watu hawaelewi. Yanga ni taasisi kubwa sana. Kwa kuwa ni taasisi kubwa sana, ina watu tofauti tofauti wa aina, wa hisia tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi niwaombe tu mashabiki wenzangu, sisi tushushe pressure, mihemko. Unajua posti au na maneno ya wenzetu yale wale wa pembeni pembeni wale ndio wanaotufanya sisi au wanaofanya mashabiki wengi tunakuwa tunavurugika. Kumbe tusipowajali, tusipofuatilia posti zao, sisi tutabaki kusimama.
Kigelegele, kumekuwaga na maneno mengi sana baada kama Sarpong anakuwa uwanjani, Yanga isipopata matokeo Sarpong anashushiwa lawama, lakini leo Sarpong hakuwepo uwanjani na Saido Ntibazonkiza amekosa nafasi ya wazi, naweza kusema ya wazi. Unazungumziaje ile nafasi ya dhahabu aliyopoteza Saido?
Ile nafasi kweli ukiangalia movement, ule mpira umepigwa. Yeye yawezekana alikuwa katika kujiandaa kuattack ule mpira. Ukumbuke alikuwa anafuatwa na nani? Anafuatwa na mtu nyuma. Kwa hiyo ukiwa hujajiandaa hilo na nini, na mwenzako naye anafanya juhudi ili asifungwe. Ila ile na mimi niwaambie tu, matokeo tunayopata sio ya kumlaumu mchezaji mmoja mmoja. Matokeo tunayopata sisi inatakiwa tuangalie tu kwa ujumla. Umoja, upendo, mshikamano ndiyo njia mojawapo au kubwa ya maendeleo ya jambo lolote lile.
Nafasi ya ubingwa bado ipo tena
Nafasi ya ubingwa bado ipo kwa sababu unajua wale wenzetu pia wanacheza 11 na wanacheza na wapinzani 11. Alafu kitu kingine nikwambie, pointi tatu zetu pia wale ni kwamba wametushikia sisi. Pointi tatu tutachukua kwa wao.
kwa Simba.
Jibu ndo hilo.
Asante.
Kuna malengo ambayo tumejiwekea kama timu tunataka kuyaachieve mwisho wa msimu. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea leo mimi naamini kitaendelea mpaka mwisho wa msimu, na vijana umeona jinsi ambavyo wamepambana mpaka mwisho wa mchezo. Tunashukuru kwa point moja. Tunahamia kwenye mechi inayofuata ambayo ni dhidi ya Gwambina.
Kocha, wachezaji wenu wameonekana wakiwa wanapambana sana dhidi ya Yanga. Tutegemee mapambano haya yatahamia na kwenye timu nyingine, kwa sababu michezo ya nyuma hapo nyuma mmepoteza, imeonekana ni kirahisi. Hii ikoje kwa?
Kwanza nipende kukusahihisha na kukuambia kwamba hatujitumi, wachezaji hawajitumi kwenye michezo ya Yanga peke yake. Tuna point 35, hii ya leo ya 36. Michezo yote tumecheza na Yanga? Hapana. Kwa hiyo tumecheza na timu nyingine, kuna timu nyingine tumezifunga, sio? Mbona tukiwa tunacheza na timu nyingine tukiwa tunazifunga amfanyi hamuulizi kama hivi, lakini inapokuja swala la Simba au Yanga maswala yamekuwa mengi na kutaka kunyoosha vidole labda kuna timu zinakamiwa. Hapana. Wachezaji wanajitoa na ndio maana tuko kwenye nafasi tuliyoko. Tunashukuru na tunawapongeza kwa juhudi ambazo wanazidi kuzionyesha. Pointi 36 leo, tunaelekeza nguvu zetu kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Gwambina na tunaamini malengo ambayo tumejiwekea msimu huu yatatimia na ikiwezekana kwenda hata beyond malengo ambayo tumejiwekea.
Wito wako kwa mashabiki wa KMC?
Waendelee kutupa support, sisi tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuweza kutengeneza timu nzuri ambayo itaweza kushindana na kuwafurahisha.
Clip tumeziona tu kwamba kaja Yanga, hatujui career yake kwamba alichezaga zamani, sijui huyo Ntibazonkiza alichezaga zamani, lakini je, tunahitaji wachezaji wa aina hiyo? Yanga tupo kwa ajili ya ni tunasema kwa ajili ya mategemeo marefu, sio? Ndio maana yake. Hatupo kwa ajili ya sasa hivi. Hata tunaenda wachezaji ambao walishachezaga zamani, tunasajili kwa majina kwamba alichezaga zamani.
Umesema Yanga ina wachezaji wengi ambao hawadeserve kucheza Yanga. Leo mshambuliaji Saido Ntibazonkiza ametoa assist lakini pia amepoteza nafasi ya wazi. Pia yeye hafai.
Hatuangalii, ndio nikwambia, hatuangalii kwa leo. Yaani kutoa assist na kukosa nafasi za umeona uwiano, sio? Katoa assist, amekosa nafasi ya wazi. Sasa niambie kipi ni bora kwenye matokeo ya leo?
Adeyuni unamzungumziaje Adeyuni?
Adeyuni leo kwa leo kacheza vizuri, sawa? Kwa leo kacheza vizuri, ninachoangalia mimi hatuna wachezaji ambao ni quality ya kucheza Yanga. Kwa hiyo kamati ya usajili Yanga.
Mtu mkamate, kwa sababu tukisema tumwache huyu kwa kumtegemea kwamba kitu cha mkopo, kwa sababu hela ikiwa kwa mwenzio sio ya kwako hiyo. Manji mwenyewe miaka mingapi hapa? Hiyo GS hiyo nini hiyo? Quality Center, Quality Center nyewe mnaenda kila siku. Hiyo Quality Group ya miaka 20 iliyopita ndio sasa hivi. Sasa hivi ukienda pale hata mchele ukuti, kwa sababu gani? Hela hakuna. Si unanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo sasa hivi si tumshikilia engineer na kamati yake na GSM. Hao ndio watatuvusha. Lakini tukileta tamaa, tamaa mbele mauti, tutakuja kupigwa 10 hapa. Na mimi nashukuru ile mechi nyingine ile iliahirishwa. Tungepata
Sasa turudi kwenye eneo la kuboresha. Ni eneo gani liboreshwe kwenye msimu ujao?
Nini?
Ni eneo gani liboreshwe kwenye msimu ujao?
Msimu ujao? Wenyewe kamati wenyewe wanafahamu, kwa sababu uongozi wenyewe wanafahamu kwamba waboreshe wapi. Yanga sehemu nyingi. Hata huyu mtoto unayemuona Kibwana au Kibwana Shomari. Si unaona pale kapewa msuli tu kwai chini. Nafikiri mliona au kuna mtu hajaona pale, si ndio? Lakini kama kuna beki uso wa mbuzi, uso wa kenge, pale ni nyuso nyuso, si unanielewa ninachokizungumza? Lakini kwa sababu ndo tunatengeneza timu, basi twende hivyo hivyo kadri tutakavyo. Mimi naomba viongozi wa Yanga waweke mkazo kwa huyu Juma Shabani.